Nasema ndio, nasema ndio. Imba dakika moja tu alafu tuombe. Tuimbe, inua mikono yako juu, imba kwa imani katika Roho.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema ndiyo. Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ninasema oh ndiyo.
Tunda la Roho. Neno la msingi tunalipata kwenye kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5. Neno la msingi tunalipata kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka mstari wa 23. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 mpaka 23. Hapo ndipo tunalipata neno letu la msingi na somo letu ambalo tunakwenda kujifunza. Kuanzia mstari wa 22 mpaka 23, Biblia inasema hivi: lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Mstari wa 23, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Amen. Tafsiri ya Biblia, kwa tafsiri ya Biblia, tunda mara nyingi ndilo linalotambulisha aina ya mti. Kwa tafsiri ya Biblia, tunda ndio linalotambulisha aina ya mti, kwamba huu mti ni mti wa namna gani, ni mlimao, ni mchungwa, ni mpapai, ni mwembe na kadhalika. Kwa matunda tunautambua huo mti kwamba huu ni mwembe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa matunda tunautambua huo mti kwamba huu ni mchungwa, ingawa majani yake na ya mlimao hayatofautiani, lakini kupitia yale matunda tunatofautisha kwamba huu ni mchungwa, huu ni mlimao. Ukichukua miti ya mwembe na kuiweka pamoja, ile miti kama miti, mara nyingi unaweza usipate utofauti wake, kwa sababu karibu yote inafanana. Lakini kisha zaa matunda unaanza kutofautisha kwamba aina hii ni mwembe dodo, aina hii ni mwembe bongwa, aina hii ni mwembe safarani, aina hii ni mwembe wa namna fulani. Amen. Kwa sababu matunda ndiyo yanayoutambulisha mti. Bila matunda hatuwezi kuutambua mti. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 16. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 na mstari wa 16. Kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 16, Biblia inasema hivi: mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika patikana kwenye mtini? Hali kadhalika aina nyingine za matunda. Kila tunda hupatikana kwenye ule mti ambao ndio asili yake. Yesu hapa anasema mtawatambua kwa matunda yao.
Bila matunda huwezi kuwatambua. Bila matunda huwezi kuwatofautisha. Lakini yakisha toka yale matunda tunaanza kuwatambua. Amen. Amina kanisa. Amina kanisa. Kwa hiyo utaona Yesu Kristo alitumia mfano huu wa mti na matunda yake ili kufundisha namna ya kutambua Mkristo halisi na Mkristo asiye halisi. Yesu anaamua kutumia mti pamoja na matunda ili kutoa fundisho. Na anataka kufundisha nini? Anataka kufundisha namna ya kumjua Mkristo halisi na asiyekuwa halisi. Manake ukiendelea huko utaona Yesu anasema wengi watakuja kwa jina langu, na wengi watasema mimi ni Kristo. Wengi watasema mimi ni Kristo. Lakini sasa mtawajuaje hao kwamba hivi wanavyosema kwamba ni Wakristo ndivyo au sivyo? Ni wenyewe au sio wenyewe? Ni wenyewe au sio wenyewe? Ndipo akatumia huu mti kwa sababu ni mfano rahisi sana ambao hata mtu ambaye ufahamu wake ni kidogo bado anaweza kutofautisha namna za matunda, namna za miti kulingana na matunda yake. Amen. Amen. Sasa hebu tuangalie Mathayo hiyo sura ya 7 mstari wa 15, alafu nitasoma mstari wa 17. Bado tunajaribu kupata picha. Mathayo sura ya 7, Mathayo sura ya 7 mstari wa 15, alafu tutaruka tutasoma mstari wa 17. Anasema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wakiwa wamevaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mstari wa 17. Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Mstari wa 17 anafafanua, anasema vivyo hivyo watu hawawezi, vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda, au kwa lugha nyingine kila mti huzaa kwa namna yake, huzaa kwa jinsi zake. Huwezi ukasababisha mwembe uzae kitu kingine. Mwembe utabaki kuzaa mwembe.
Amen.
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 Chungwa litabaki kuzaa chungwa.
Amen.
Kwa hiyo huyu mtu hata kama akijaribu kujifunika kwa ngozi, kujivika ngozi sio yake, kujivika uhalisia usio wake, lakini bado ile atakapozaa utajua tu kwamba huku nje anaonekana ni kondoo, lakini mbona amezaa mbuzi? Kwa hiyo tayari unajua. Amen. Huku nje ni nini? Ni kondoo, lakini mbona hili tunda ni mbuzi? Tayari unaanza kupata picha kwamba kumbe hii nje yake sio ndani yake. Hii nje ni tofauti na ndani ni tofauti. Kwa hiyo Yesu alikuwa anataka kuweka mazingira ambayo yatakuwa mepesi kumtambua Mkristo halisi na kumjua asiye halisi. Lakini pia si tu kuwatambua wengine. Yesu anaweka mazingira ya sisi pia kujitambua kutokana na matunda yetu. Amen. Kwamba kwa aina hii ya matunda ninayozaa, je, mimi kweli ni Mkristo halisi au ni Mkristo nisiye halisi? Kwa sababu kwa matunda yako pia utajitambua. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa sababu si tu kwamba tuko kuchunguza chunguza mambo ya wengine, lakini ni muhimu sana kuchunguza chunguza mambo yetu ili kujitambua. Paulo akasema jijaribu kujifuatilia mwenyewe, utaanza kugundua kwamba aina hii ninayozaa sio yenyewe.
Amen. Na kama kweli una dhamira ya dhati kutoka ndani ya moyo wako kumfurahisha Mungu au kuyafanya mapenzi ya Mungu, utakapozaa yale matunda na yale matunda yakakuonyesha kwamba wewe siye, tayari utaanza kujitafuta. Mchungaji amewahi kuzungumza hapa, utaanza kujitafuta kwamba kwa nini sizai kile ambacho nimekuwa nikiishi kukitarajia kwamba ndicho kitazaliwa, kuna nini kimetokea hapo? Amen. Ukishaanza kujitafuta na Mungu akiona ile nia ya ndani kwamba huyu mtu kweli anataka kujitafuta ili ajipate, arudi kwenye uhalisia wake, Mungu anakufunua. Amen. Anakufunua, sio anakufunua kwa mtu, anakufunua kwako ujijue kwamba mimi siye. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ili kadiri tunavyoendelea kujifunza, lengo letu haswa ni kutambua Mkristo wa Biblia anavyotakiwa kuwa. Amen. Lengo letu hasa ni kutambua Mkristo wa Biblia anavyotakiwa kuwa. Mkristo wa Biblia anatarajiwa kuwa vipi? Amen. Amen. Tukijua maanake nini? Maanake ni kwamba inatusaidia kusaidia wengine, lakini pia inatusaidia kujisaidia wenyewe. Amen. Yaani unapata msaada wa kusaidia mwingine, lakini wakati huo huo unajua kabla ya kusaidia mwingine lazima uwe umejisaidia kwanza. Tuko mpaka hapo? Sidhani kama kuna mtu mwenye upendo uliovuka mipaka ile ya upendo anayeweza kumvalisha mwingine nguo wakati yeye yupo uchi. Yupo? Yupo mtu wa namna hiyo ambaye kwamba mimi nina upendo kiasi ambacho niko tayari mimi nibaki mtupu mwingine avae? Lazima nitaanza mimi kuvaa. Amen. Lazima nitaanza mimi kuvaa ili sasa nimvalishe na mwingine. Na ndivyo alivyo maisha ya kiroho. Yesu akasema angalia kwanza nini? Kibanzi, alafu ndio uone kwa mwenzako kile ambacho kipo kwake. Sasa Mkristo halisi ni chumvi tena ni nuru ya ulimwengu. Mkristo halisi ni chumvi tena ni nuru ya ulimwengu. Nataka tujifunze haya mambo kwa huku mwanzoni kujaribu kuweka msingi ili tutakapoingia ndani, kadri tutakavyokuwa tunaendelea kujifunza tunda la Roho tuweze kuelewa vizuri. Mkristo halisi ni chumvi tena ni nuru ya ulimwengu. Amen. Mkristo halisi ni chumvi tena ni nuru ya ulimwengu. Hebu tuangalie kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo sura ya 5. Kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 alafu mstari mpaka mstari wa 16. Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 16. Mkristo halisi ni chumvi tena ni nuru ya ulimwengu. Mstari wa 13 Biblia inasema hivi: ninyi ni chumvi ya dunia. Ninyi ni chumvi ya dunia. Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji ukiwa juu ya mlima hauwezi kusitirika, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Asema ninyi ni chumvi ya dunia. Sasa utambulisho wa chumvi ni nini?
Utambulisho wa chumvi ni ladha yake. Amen. Utambulisho wa chumvi ni ladha yake. Kuna sukari ile nyeupe kabisa ambayo ukizishika zote kwenye mkono, alafu kaulizwa kati ya hii na hii, ukashika mkono huu sukari ile nyeupe na mkono huu ukashika chumvi ile nyeupe kabisa, alafu kaulizwa kati ya hapa chumvi ni ipi au sukari ni ipi, unaweza usitambue. Amen. Lakini ukichukua kidole ukalamba, ladha ya sukari ni tofauti na ladha ya chumvi ni tofauti. Kwa hiyo ukishalamba ile ladha, unajua hii ni chumvi. Amen. Hata ukachukua sukari kwa wingi wake ukaweka kwenye mboga, bado hutapata ile ladha ya nini? Ya chumvi. Lakini ukishaweka chumvi unaipata ile ladha ya chumvi. Kwa hiyo Mkristo halisi utambulisho wake ni ladha yake. Amen. Ladha. Na kwa lugha nyepesi, hii ladha tungeweza kusema ni matokeo ya kutiwa chumvi kwenye mboga. Chumvi ikishatiwa mboga, mboga ikishatiwa chumvi ndio unaipata ile ladha, si ndio? Kwa hiyo ladha ni matokeo ya chumvi kuwekwa kwenye mboga. Kwa hiyo tungeweza kusema kwa lugha nyingine, ile ladha ni tunda linazaliwa kutokana na kuweka chumvi kule. Amen. Kwa hiyo ladha ya Mkristo halisi, Mkristo halisi ladha yake utaijua. Anasema ninyi ni chumvi ya dunia. Kwa nyakati zile za zamani, nyakati ambazo hakukuwa na maarifa haya yaliyoko leo, chumvi ilitumika kuhifadhia vitu visioze. Amen. Amina kanisa. Chumvi ilitumika kuhifadhia vitu visifanye nini? Visioze. Kinachoweza kuhifadhi huu ulimwengu usiharibike, kwa sababu huu ulimwengu katika namna yake ulivyo, katika ulimwengu wa roho umeoza. Amen. Katika ulimwengu wa roho umeharibika. Ndiyo maana dhambi inayoendelea katika ulimwengu, dhambi inayoendelea katika dunia, namna Mungu anavyoitazama dhambi, dhambi mbele za Mungu huwa inaonekana kama vidonda vilivyooza vinavyotoa usaha. Vimeoza kabisa, vinatoa harufu. Lakini kinachohifadhi, kinachoifanya ile harufu leo, kinachoweza kuhifadhi ulimwengu, kwa sababu kitu kikishaoza, kitu kikishaanza kutoa harufu, watu walioko kwenye hilo eneo lazima waondoke. Kwa lugha nyepesi, kama dunia imeoza, imeharibika, inatoa harufu mbaya, ni vigumu Mungu kuitazama, ni vigumu Mungu kukaa. Lakini kinachoifanya dunia ihifadhike na kuendelea kuwepo salama ni kanisa. Amen. Na kanisa ndilo sasa linaitwa nini? Chumvi ya dunia. Kwenye kitabu cha Wathesalonike Biblia inasema hivi sasa ile siri ya kuasi inatenda kazi, lakini yuko azuiaye. Azuiaye ni nani? Ni kanisa. Amen. Ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini kanisa kwa sababu lipo, inaonekana usalama upo. Lakini kanisa likiondolewa, maandiko yanasema atakapoondolewa huyu azuiaye, ndipo atakapofunuliwa yule asi, ndipo atakapofunuliwa, ndipo atakapowekwa wazi, ndipo watu watakapojua kwamba kumbe hii haikuwa chumvi, kumbe huu mmea haukuwa wenyewe. Amen. Haukuwa wenyewe, na sisi tulidhani kwamba ni wenyewe, lakini kile kizuiacho kitakapoondoka, ile feki itaonekana, kwa sababu kile kilicho original kitakapoondoka, si rahisi kuijua feki zamani, rahisi kujua kumbe hii haikuwa yenyewe. Kwa hiyo Mkristo ndiye anayeuhifadhi ulimwengu, ladha yetu ndio inaofanya ulimwengu endelee kuwepo. Amen. Lakini anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Bila Ukristo dunia hii ni giza. Na ndiyo maana anasema sasa mji Mji hauwezi kufichika ukiwa juu ya mlima. Kama kweli sisi ni Wakristo, kama kweli sisi ni watoto wa Mungu, yale matunda yetu hayawezi kusitirika, hayawezi kufichika. Ndio maana huku mbele anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze, na iangaze, na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema. Kwa nini tunashauriwa kuangaza? Kwa sababu huwezi kusema kwamba mimi ni au nimewasha taa ndani alafu nikaiweka chini ya uvungu wa kitanda au nikaifunika na chombo fulani. Lazima niiweke mahali pa juu ili iangaze. Amen. Na Mungu anatarajia maisha ya Ukristo au Mkristo anatarajiwa kuangaza ulimwengu, kuangaza ulimwengu ili ulimwengu ujue tofauti ya Mkristo na asiye Mkristo. Amen. Ulimwengu ujue mtoto wa Mungu na asiyekuwa mtoto wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema watoto wa Mungu ni dhahiri. Amen. Sasa udhahiri wao tunaujuaje? Matunda yao. Matunda yao ndio yanatuonyesha kwamba hawa ni wana wa Mungu. Hali kadhalika anasema watoto wa Ibilisi ni dhahiri. Nini kinachowafanya wawe dhahiri? Matunda yao. Yesu anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Watu wakang'ata, akasema kwa sababu tabia za baba yenu Ibilisi ndizo mpendazo kuzitenda, ndizo mnazozifanya. Kwa hiyo hiki mnachokifanya kinawadhihirisha kwamba ninyi ni wa nani, au ninyi ni sura ya nani, ninyi mnamwakilisha nani. Amina kanisa la Mungu. Amina kanisa la Mungu. Kile unachokifanya kinakufunua kwamba wewe ni chapa ya nani, ni sura ya nani. Tabia za baba huonekana ndani ya mwana. Amen. Tabia za baba huonekana ndani ya mwana. Wale watoto tuliowazaa ambao wanatuita baba au wanatuita mama, wale watoto kuna tabia zetu ziko ndani yao. Amen. Kuna tabia zetu ziko ndani yao. Na kama wewe unajijua ulivyokuwa, aidha ukiwa na umri wa huyo mtoto, kuna namna ambavyo hata ukitaka kuinua fimbo umpige unasita, kwa sababu unaanza kujiona, unasema huyu ni mimi. Amen. Sasa kama huyu ni mimi, natakiwa nishughulike na hili jambo kwa kupata msaada kutoka juu. Amen. Kwa sababu kama huyu ni mimi, lakini ukituweka hivi, huyu ni mtu na mimi ni mtu, lakini cha kwangu kiko kule, ina maana hili ni swala la kiroho ambalo linalo anayeweza kutatua ni Mungu aliye hai. Amen. Kwa tabia za mzazi ziko ndani ya mtoto. Kwa hiyo kama Mungu ni baba yetu, tabia za baba yetu au matunda ya baba yetu ambayo ni upendo, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, zile tabia za baba zitaonekana ndani yetu. Na kama sisi ni watoto wa Ibilisi, zile tabia za Ibilisi, Ibilisi ni muuaji, ni katili, hajawahi kuwa na huruma, hajawahi kuwa na upendo, hajawahi saidia mtu, hajawahi, shetani hanaga huruma, hajawahi kuwa na huruma wala hajui huruma, ingawa huwa anaekti huruma. Amen. Shetani huwa anafanya nini? Anaakti huruma. Na vile anavyoakti lengo lake ni kukuingiza wewe kwenye 18. Ni kama vile ambavyo wewe unaakti upendo kwa kuweka chakula kwenye aina fulani ya mtego ambao panya akikiona kule ndani ataingia. Unajifanya umemwekea nini? Nyama, kwamba panya nakupenda, nimekuwekea nyama humu, ingia. Kweli lengo lako ni upendo, lengo lako ni kumuua, ni kumuua. Lakini ili aingie kwenye mtego wako muue, lazima Wakati kumpenda, ndicho anachofanya shetani. Huwa anaakti kuwapenda wanadamu, anaakti kuwajali wanadamu, anaakti kama anawahurumia. Ndio maana hata alipokuja pale Edeni anasema ati hivi ndivyo alivyowaambia Mungu kwamba msile matunda yote ya bustani. Hivi kweli anawapenda? Hivi kweli anawajali? Anataka muishije sasa? Mtakula nini? Eva anasema sisi ametuzuia tu kula baadhi ya matunda, mengine yote katuruhusu, ila tu ule mti wa ujuzi wa mema na basa. Anajua siku mkila mtafanana naye, mtajua mema na mabaya. Anaakti kumpenda mwanadamu, kumfunulia siri ambayo yeye hakuijua, lakini ukweli shetani alikuwa anaujua kwamba huyu atakapokula hili tunda mahusiano yake na Mungu yameisha, na yakishaisha huyu ni mateka wangu. Ndicho shetani alikuwa anajua hivyo. Wala eti haikuwa bahati mbaya kwamba anamtega Eva bahati mbaya, haikuwa hivyo. Kwa hiyo Mungu anachotarajia, ile tabia yake, ule upendo wake, ule wema wake, ule uaminifu wake uonekane ndani ya watoto wake. Amen. Ile yeye ni nuru, Mungu ni nuru, wala giza halimo ndani yake. Anawatarajia watoto wake kuwa nuru, kuisambaza kila mahali watu wanapomwona waione ile nuru ya Kristo. Ndiyo maana katika ulimwengu wa roho wachawi au mapepo ni rahisi sana kuwajua watu waliookoka. Wala sio kwa Bwana asifiwe, wala sio kwa nyimbo nzuri za dini, wala sio kwa t-shirt yenye maandiko mazuri kwamba wachawi wanajua huyu ameokoka. Wale hata kama ni usiku wa manane, TANESCO wamekata umeme, mji wote ni giza kabisa, wale wanapopita angani wanaiona nuru. Ile nuru inayoonekana wanajua kutofautisha nuru inayotokana na kibatari, nuru inayotokana na mshumaa, nuru inayotokana na sola, nuru inayotokana na taa ya TANESCO. Wanajua kabisa aina ile ya nuru inaonyesha pale pana mtoto wa Mungu aliye juu. Amen. Pana mtoto wa Mungu aliye juu. Kwa tayari hata kama walikuwa na safari nyingine, kuiona ile nuru hakutawafanya waendelee na safari. Wanakuja kujaribu kuchezesha manyanga ili kuona namna watakavyovuruga ile nuru isifanye nini? Isiangaze. Kwa sababu ile nuru inapoangaza katika namna ambayo usiku wa giza wewe hujui kinachoendelea, lakini huko katika ulimwengu wa roho mambo yao yanakuwa wazi. Angani hakupitiki, ardhini hakupitiki, kwenye mitaa hakupitiki, kwenye njia panda mambo hayaendi, kwa sababu kwenye lile eneo kuna nuru inaangaza. Kwa kila wakitaka kufanya mambo yao wanaona kama wanaonekana, wanaanza kushughulika na hii nuru kwanza, waizime. Amen. Sasa Mungu anatutarajia kwamba tuwe nuru ya ulimwengu. Anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze, watu wayaone matendo yenu mema, ili wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Mkristo halisi ni barua. Mkristo halisi ni barua. Mkristo halisi ni barua. Angalia kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8, mpaka wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia hapo inazungumza maneno haya. Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Tuseme wote, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Inajulikana na kusomwa na watu.
Kwa nguvu zaidi, inajulikana na kusomwa na watu wote.
Inajulikana na kusomwa na watu wote.
Mstari wa 3, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoiandika, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Paulo anasema ninyi hivi bado mko katika hali ya kujisifia wenyewe. Barua jamani haijisomagi yenyewe. Barua inasomwa. Mwambie jirani yako, barua inasomwa, haijisomi yenyewe.
Barua inasomwa, haisomi yenyewe.
Kwa hiyo maisha yako, kuingia kwako na kutoka kwako, kuvaa kwako, kuongea kwako, wewe ni barua. Unasomwa. Unasomwa. Wakati unapojisoma mwenyewe au ukijaribu kujisoma mwenyewe kwamba mimi ni Mkristo, mimi ni mtoto wa Mungu, sawa, lakini yenye nguvu ni ile ya kusomwa. Amen. Ambayo hata kama hujasema Bwana asifiwe, hata kama hujavaa t-shirt iliyoandikwa Yesu nakupenda, lakini walio wa gizani wakikuona wanasema wewe ni Mkristo. Amen. Unajaribu kukataa, anasema hamna, wewe ni Mkristo. Hamna, hamna, kwani mmejua? Sawa, sisi tunawajua. Amen. Kwa nini? Kwa sababu ni barua inayosoma. Anasema ninyi mmekuwa barua tuliyoikatibu na kuiandika, si katika vibao vya nyama, ila katika vibao ambavyo ni mioyo, sio katika vibao ambavyo ni mawe au vibao ambavyo ni vimetokana na vitu fulani fulani, ila ni katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Kwa hiyo kile kilichoandikwa ndani yetu kinaonekana nje yetu kupitia ambacho sasa ndio tunakiita nini? Matunda ya ndani yetu. Amen. Matunda ya ndani yetu. Matunda ya ndani yetu yanaonekana nje kwamba huyu ni Mkristo, huyu ni mtoto wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Bwana. Matunda yale yanaonekana hata wale wa gizani. Kuna namna ambavyo wakifika mbele yako, kuna vitu ambavyo hawataongea, hawatafanya mbele yako. Wanasema tusifanye mbele ya huyu, tusiongee mbele ya huyu. Kwa nini? Huyu ni mtoto wa huyu bwana, hawa ni watumishi wa Mungu. Amen. Kwa nini? Kwa sababu ile ndani yako inaonekana nje yako. Kwa sababu matunda hayakai ndani ya mti, matunda yanakaa nje. Amen. Na ndio maana Ukristo sio kitu cha siri. Ukristo ni kitu kinachoonekana. Amen. Anasema mnatambulika, mnadhihirishwa na kusomwa na watu wote. Kwa nini? Kwa sababu Ukristo sio kitu cha siri kwamba Ukristo wangu mimi nimeuficha, hauwezi kuonekana. Kama ni Ukristo halisi utaonekana. Ukristo wangu mimi ninajua mimi na Mungu. Na watu wakati mwingine wakikujia juu wakisema wewe hamna kitu, unasema nendeni zenu huko, msinibabaishe, Mungu ndio anajua. Mataifa, sheria imeandikwa mioyoni mwao, wanajua Mkristo anatakiwa kuwaje. Amen. Amen. Kweli wapo wanaoweza kupiga vita bila sababu za msingi, lakini yupo mtu ambaye anakwambia wewe hujaokoka. Alafu uzuri ni kwamba wakati huyo anakwambia wewe hujaokoka na Roho wa Kristo ndani yako anakwambia ni kweli wewe hujaokoka. Kwa hiyo unaweza ukajitetea mpaka saa hamna, usinibabaishe Bwana, ni Mungu ndio ananijua, siri ya mtu anaijua mtu mwenyewe. Wokovu wangu uko moyoni mwangu, wewe utaujuaje ya moyoni mwangu? Anayejua ya moyoni mwangu ni Mungu, ni Mungu na mimi. Lakini wanajua kwamba ongea hii sio ya Mkristo. Amen. Ongea hii sio ya Mkristo. Vaa hii sio ya Mkristo. Tembea hii sio ya Mkristo. Mkristo hatembei hivi. Mkristo havai hivi. Amen. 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 Siku moja tulitoka kwenye msiba, miaka mingi kidogo imepita. Tulitoka kwenye msiba wa ni kama baba yetu mdogo, lakini alikuwa kwenye ukoo. Sasa tukawa tuko ile gari Tulikodi kupeleka ule mwili nyumbani. Sasa siku ya tulipozika tukarudi na gari ile ile. Sasa tukarudi na baadhi ya wanafamilia. Amen. Sasa ile familia, ile gari wakati inarudi, kwa sababu tulikodi kwenda na kurudi, na walioirudi siku ile ni wachache, kwa hiyo ikabidi kupakia abiria njiani. Tulipopakia abiria njiani, aliyekuwa anaokota zile nauli za njiani ni ndugu yangu, mtoto babangu mdogo. Sasa lakini kwenye ukoo, sio babangu mdogo toka na baba, kwenye ukoo. Sasa wakati tunaenda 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 tunaenda, nikamwambia we, hiyo hela tunagawana. Akasema Jose, tulia kwenye kiti. Nikamwambia hiyo hela tunagawana. Hii gari tulichangia wote, kule tulichangia wote, tukapeleka mwili na sasa narudi, hakuna mwenye nayo hela, tunagawana. Akasema halafu wewe si mtumishi wa Mungu wewe. Wewe na mambo ya hela wapi na wapi? Amen. Amen. Na yuko serious. Nikaona huyu ndugu tukiendelea tutagombana. Akasema wewe na mambo ya hela wapi na wapi? Na wengine walioko kule wakaitikia akasema, hey, ila kweli, ila kweli. Wewe mambo ya hela wapi na wapi bwana? Wewe ulichangia sawa, si sadaka uliotoa, umetoa sadaka unadai tena mtumishi wa Mungu. Basi bwana tukanyamaza. Lakini nikaondoka na maswali ndani. Kwani hela inaangalia kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu au sio mtumishi wa Mungu? Hela si yetu wote tunaihitaji, kwamba tukienda dukani wote tunahitaji kununua kwa nini? Kwa hela. Lakini sasa huyu ndugu kwa nini mimi amenidhalilisha kiasi kile kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu sikutakiwa kudai hela? Sasa sijui kama majibu niliyoyapata ni sawa au sio sawa, lakini nikabaki na picha ndani kwamba kumbe kuna namna kule kwenye gari sikutakiwa kuonyesha kupenda nini. Kwa nini? Kwa sababu yule jamaa hajaokoka, lakini anajua. Kwa hiyo hawa watu ambao hawajaokoka, hawa watu wa duniani tunaoishi nao kwenye mitaa, tunaoishi nao maofisini, tunaokaa nao sijui wapi, wanajua Mkristo anavyotakiwa kuwa. Wanaelewa vizuri. Sasa na sisi lazima tujipambanue kwamba sisi ni barua inayohitaji kusomwa na watu wote. Kwa kama inahitaji kusomwa na watu wote, lazima iandikwe katika namna ambayo kila atakayesoma ataelewa kwamba huyu ni Mkristo, huyu ni mtoto wa Mungu. Matunda yake yanaonyesha kwamba hakika huyu ni mwana wa Mungu. Amina kanisa. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Sisi ni barua. Sisi ni nuru. Ulimwengu huu unahitaji nuru kutokea kwetu, sio TANESCO. Achana hii ya TANESCO ambao wataamua wakate, wataamua rudishe wanavyotaka, sawa. Lakini kuna nuru nyingine sasa ambayo Mungu ndio anaitaka kwamba sisi huu ulimwengu ndio nuru yake. Sisi huu ulimwengu ndio ladha. Mkristo anatakiwa kuwa ladha. Biblia inasema maneno yenu yakolee munyu, yamfae kila asikiaye. Muulize jirani yako, maneno yako yanamfaa kila anayekusikia? Ndio maana Jumapili tulizungumza habari za Moabu kwamba amestarehe katika hasira yake, wala hajawahi kuchukuliwa kwenda utumwani, wala hajawahi kumiminwa kutoka chombo kimoja kwenda kingine. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo, ladha ile ile aliyokuwa nayo mwanzo ndio bado anayo. Sasa ladha hii kama ilikuwa ni ya uchachu, bado amebaki na uchachu wake. Ladha hii kama ilikuwa ni ya kukwaza, bado amebaki na hali yake ya kukwaza. Amen. Na ndiyo maana hata katika jamii ya waaminio namna hii, tunapoongea jambo, kila tukiongea watu wanakwazika, kila ukiongea mtu anakwazika, kila ukiongea watu wananung'unika. Kabla ya kusema wana mapepo, tathmini ladha yako. Amen. Tathmini ladha ya kwamba kwa nini kila nikiongea watu wanakwazika? Mimi na tatizo gani? Kwa nini kila nikiongea watu mwisho wa mazungumzo yangu ni ugomvi?
Mwisho wa mazungumzo yangu ni kikao kuisha. Mwisho wa mazungumzo yangu tayari ni kusondana vidole. Tayari ujue kwamba ladha yako kuna mahali ina shida, haiwafai wale wanaosikia. Siku moja hapa kwenye kuwakilisha ile Jumapili iliyopita, nafikiri kundi moja likasema kwamba tunaweza tukawa na ujumbe wa Mungu, lakini namna tunavyouwakilisha, hekima katika kuwakilisha, ladha katika kuwakilisha. Hata mimi ukinijia una ujumbe wa Mungu, lakini ukaja katika namna ambayo haina adabu, bado tunaweza tusielewane. Biblia inasema upendo ambao ni moja kati ya yale matunda, katika ile tunda la Roho, upendo haukosi kuwa na adabu. Upendo haukosi adabu. Upendo haukosi adabu. Sasa mimi nina upendo, hakuna kosea watu adabu. Huo sio upendo wa Kristo, ni upendo wa namna nyingine. Upendo wa Kristo una adabu. Amen. Upendo wa Kristo una adabu. Upendo wa Kristo haudhalilishi, hauaibishi. Upendo wa Kristo lengo lake ni kutengeneza, lengo lake ni kujenga, lengo lake ni kuimarisha, lengo lake ni kukusanya, sio kutawanya. Sasa hekima inayotawanya inakuwa sio hekima ya Mungu, ni hekima ya dunia. Hekima inayogombanisha sio hekima ya Mungu, ni ya dunia. Hekima ya Mungu inapatanisha. Hekima ya Mungu inaunganisha. Hekima ya Mungu inawarudisha pamoja ambao hawakuwa pamoja. Sasa hekima ile ni matokeo ya ladha iliyoko ndani yako. Ndio maana Mungu wakati anamtuma Musa, Musa anaenda anafanya alichokifanya, lakini anarudi anamwambia Mungu, mimi ni mtu mwenye midomo isiyo tohara. Farao tu, hawa watu wao wako tu hawa ambao wao ndio wanateseka, wao ndio wanaonewa, hawataki hata kunisikiliza. Farao je, atanisikiliza kweli? Manake nini? Manake kuna namna ambavyo hata Musa mwenyewe alikosa ladha ya kuwakusanya wale watu. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Asa maneno yenu yakolee munyu. Sifa mojawapo ya Mkristo, maneno yake yamekolea munyu.
Amen.
Ndio maana Mkristo katikati ya kadamnasi, Mkristo katikati ya makutano ni wa mwisho kuongea. Amen. Ni wa mwisho kuongea, atakuwa wa mwisho kuongea. Ataacha wote waongee, ataacha wote waongee, ataacha wote waongee. Akija kuongea neno lake lina, utasikia watu wasema hii inafaa, hii inafaa. Nafikiri hatuna haja ya kuendelea tena, hii inafanya nini? Inafaa. Lakini huwezi, huyu anasema hapana, unasema hapana, huyu anasema hapana, huyu hapana, mnashindana. Ukristo hauko hivyo. Amen. Ukristo hauko hivyo. Haimaanishi ni katikati ya jamii ya watu wasio ndugu zako au ni jamii ya watu ambao ni ndugu zako. Bado katikati ya ndugu zako, katikati ya kaka zako, katikati ya dada zako, katikati ya baba zako na wajomba na washangazi na manani, katikati yao utaonyesha ladha itakayoonyesha kwamba huyu ndugu yetu hakika ni Mkristo. Itakayoonyesha, itakayowafanya watambue kwamba kwenye familia yetu tunayo tunu, tunacho kitu cha thamani katikati yetu, tunacho kitu cha thamani katikati yetu. Hata baba zako watakusikiliza, hata wakubwa zako watakusikiliza. Kwa nini? Kwa sababu maneno yako yamekuwa na munyu. Amen. Amina kanisa la Mungu. Amina watoto wa Mungu. Amina wana wa Mungu. Amina kanisa. Kwa hiyo lazima uitafute hiyo. Na ukishagundua, unajua kuna vitu vingine jamani ambavyo hata wewe mwenyewe tu kabla watu hawajasema, yaani wewe mwenyewe tu ukitaka kujitafuta ukarudi chumbani kwako ukakaa, kuna namna ukijichunguza unaona hapa nimekosea. Amen. Na mtu anayeenda mbali, kwambie siri, mtu anayeenda mbali ni yule ambaye anaweza kugundua makosa yake, yule ambaye anaweza kuyaona makosa yake, yule ambaye anaweza Mapungufu yake. Yule anayeweza kuona asikotenda sawa, huyo mtu anaenda mbali. Kwa nini? Kwa sababu akishagundua atatafuta suluhisho. Asiyeweza kuyaona makosa yake hafiki popote. Amina katika kanisa. Amina watoto wa Mungu. Asiyeweza kuyaona makosa, mwambie jirani yako, asiyeweza kuyaona makosa yake hafiki popote. Hafiki popote. Yaani kama huwezi kuona makosa yako, hata kwenye mahusiano ya baba na mama kule nyumbani, kwenye ndoa humo, kama mmoja wenu hawezi kuona makosa yake akashuka, hakuna kwenda mbali. Vitaenda, vitaisha muda tu. Vitaisha muda. Kwa sababu kila mmoja atajaribu kuwa juu. Kila mmoja atajaribu kuwa juu. Lakini yule atakayeona kosa lake atamuita mwenzake, kwa bana, naomba uniwie radhi. Kweli pale hasira zote hizi ulizonazo najua kweli nimekukwaza. Amen.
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 Amina. Kwa hiyo Mkristo halisi ni barua, kama tulivyosoma hapo kwenye Wakorinto.
Amen.
Na ndiyo maana sasa tunda la Roho ni bora kuliko karama au vipawa. Amen.
Amen.
Amen. Na ndiyo maana sasa tunda la Roho ni bora kuliko karama au vipawa. Tunda la Roho ni bora kuliko karama au vipawa. Unajua, katika swala zima la karama au vipawa, kuna kipawa cha Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Amen. Lakini kuna kipawa cha asili. Kuna kipawa cha asili. Kuna watu ambao asili yake ni kuongea kwa utaratibu. Ni kipawa cha asili. Sasa huwezi kuichukua ile asili ukaileta kwenye tunda la Roho. Kwa hiyo tunda la Roho linabaki kuwa ni tunda la Roho, na karama au kipawa inabaki kuwa karama au kipawa. Lakini tukirudi kwenye maandiko sasa, utaona kwamba tunda la Roho ni bora kuliko karama. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tunda la Roho linakuwa bora kuliko karama? Tunda la Roho linamtambulisha, au tunda la Roho kwa lugha nyepesi linakutambulisha wewe. Tunda la Roho linakutambulisha wewe ni nani. Kinachokutambulisha wewe ni nani ni tunda la Roho. Amen.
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 Tunda la Roho linakutambulisha wewe kuwa ni nani. Linakutambulisha wewe kuwa ni nani. Tunda la Roho linakutambulisha wewe kuwa ni, na utambulisho huu wa kuwa wewe ni nani ni wa pande mbili, kwa Mungu na kwa wanadamu. Tunda la Roho linakutambulisha wewe ni nani mbele za nani? Za Mungu. Na tunda la Roho linakutambulisha vile vile wewe ni nani katikati ya watu. Sijui kama nimeeleweka.
Amen.
Tunda la Roho linakutambulisha wewe ni nani. Na utambulisho huu ni wa pande mbili, upande wa Mungu na upande wa wanadamu. Na kama tulivyotangulia kusema kwamba tunda linakaa nje ya mti. Amen. Kwa hiyo tunda la Roho tungeweza kusema ni tabia za Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo. Amen. Tabia za Roho Mtakatifu ndani ya Mkristo, ambazo hizi tabia, unajua mtu hutambulishwa kwa tabia yake jamani, si ndio? Tabia inamtambulisha mtu, inamfunua mtu kwamba huyu mtu ni nani.
Ni mtu wa namna gani, na atatambulika hivyo kwa Mungu na atatambulika hivyo katikati ya watu. Na ndiyo maana utaona kwa mfano mtu anaweza kuwa na kipawa kizuri sana, labda tuweke kando vipawa vya rohoni, tuje tu kwenye kwamba huyu mtu ana taaluma fulani, labda ni dereva. Amen. Ni dereva mzuri, vyeti vyake ni vizuri kabisa, vinaonyesha huyu ni dereva mzuri, lakini tabia zikamkataa. Amen. Kweli CV yako inaonyesha kwamba wewe una kipawa kizuri, ni dereva mzuri, lakini tabia yako ni ya ulevi, utaangusha gari. Wewe ni daktari mzuri kabisa, msomi mzuri kabisa daktari, lakini wewe kwa tabia hii ya ulevi utaua wagonjwa, kwa sababu umetoka asubuhi mpaka jioni umefanya nini? Umelewa. Nakumbuka kule kijijini kwetu kuna watu ambao ulikuwa unaambiwa kwamba huyu ni mwalimu, lakini huyu mwalimu unauliza sana, mwalimu mbona hafundishi? Hasa alifanyaga tu kazi miezi miwili akafukuzwaga. Kwani ni mlevi hivyo? Sasa atafundisha nini? Amen. Sasa ile taaluma ndio tungeweza kusema ni kipawa, lakini ule ulevi ni tabia. Amen. Ndio maana uwe na vipawa vizuri, uwe na taaluma, uwe na karama kubwa, lakini tabia isipokuwa njema. Mtu mmoja alikuwa anazungumza umuhimu wa tabia, akasema yeye alichokuwa anakifanya, alikuwa anachukua kibatari. Wangapi wanafahamu kibatari? Alikuwa anachukua kibatari. Kile kibatari anakiwekea mafuta, alafu anakiwasha, kinawaka. Ule mwanga unawaka vizuri kabisa. Amen. Sasa ule mwanga akautafsiri kwamba ni nini? Ni karama au kipawa. Lakini yale mafuta kule ndani ni tabia. Amen. Kwamba kinacho maintain huu mwanga, kinachofanya huu mwanga uendelee kuwepo na uendelee kuwaka ni mafuta yaliyoko ndani. Kitakachofanya uendelee kukubalika, kitakachofanya uendelee kusikilizwa, kitakachofanya uendelee kuaminika ni tabia, sio karama ulio nayo, sio kipawa ulicho nacho. Amen. Amina kanisa. Na ndiyo maana siku ya hukumu mbele za Mungu, Mungu hatafuatilia habari ya karama za mtu. Kwamba ulikuwa na karama za kutoa pepo, ulikuwa na karama ya ualimu, ulikuwa na karama ya kuponya magonjwa, ulikuwa na karama hii na ile. Mungu wala hataangalia. Kitakachosimama mbele za Mungu ni tabia zetu. Amen. Tabia zetu. Maandiko yanasema imetupasa kuwa watu wa tabia gani? Tabia gani? Kwa sababu tabia ndiyo tunda linalotakiwa kuonekana. Ndilo tunda. Majani ya mti hata kama yamestawi vipi, mchungwa majani yake hata kama yamestawi vipi, hayamfai mwenye njaa. Lakini kitakachomfaa mwenye njaa ni matunda, yale machungwa yanayopatikana kwenye ule mti, yale maembe yanayopatikana kwenye ule mti. Yesu akaenda mahali fulani akiwa na njaa pamoja na wanafunzi, akauona mti umechanua, umependeza. Biblia inasema akaenda pale akaona kwa jinsi ulivyochanua huu mti, bila shaka utakuwa na matunda. Akafika akakuta hauna matunda. Alichofanya akaulani, akasema kuanzia sasa yasipatikane matunda kwako. Umechanua namna hii, umependeza namna hii, alafu huna matunda. Amen. Amen. Ndiyo maana wahubiri wanaotafuta nguvu ya shetani katika kuzalisha karama za kufanya miujiza, za kufanya kila kitu ili kukusanya watu, mwisho wa siku watabaki hawana kitu, kwa sababu kila wanachokifanya pale ni hewa, ni hewa.
Matunda ya Roho ni, na ndio maana utaona kwamba karama ambazo ni matokeo ya kuponya wagonjwa, kufufua wafu, ambayo ni matokeo ya karama, vyote hivyo vinamtambulisha Kristo kwamba yeye anaweza.
Amen.
Amen. Vile vitamtambulisha Yesu anaweza. Mtu mmoja, watu fulani wakaenda wakachukua mtu aliyekuwa na pepo, wakasema tunawaapisha kwa jina la Yesu yule anayehubiriwa na Paulo, toka. Wana wa Skewa. Amen. Kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Skewa, anayehubiriwa na Paulo, toka. Mapepo yakasema, Yesu tunamjua na Paulo tunamfahamu, ninyi ni akina nani? Tabia za Yesu tunazijua, tabia za Paulo tunazijua, mbona ninyi tabia yenu ni wapunga pepo? Kwa sababu maandiko yanaeleza kwamba wale walikuwa ni wapunga pepo, watu ambao walikuwa na hali ya ushirikina ya kwenda kwa waganga, ya kwenda kwa waganga. Na ndiyo maana usipate shida kuijua huduma ya Mungu. Huduma ya Mungu usipime kwa miujiza inayofanyika, usipime kwa ishara na maajabu yanayofanyika, ipime kwa tabia. Amen. Ipime kwa tabia. Ukiwa unajua hilo na ukawa unatumia hiyo kanuni, wala hutapata shida kwanza kusema hivi huyu ni wa Mungu au sio wa Mungu, hivi ni wa Mungu. Tabia yake tu inakwambia, tabia yake tu inakwambia kwamba huyu sio, huyu sio. Amen. Huyu sio. Na unajua kuchunguza chunguza sio dhambi. Amen. Kuchunguza chunguza, kujua tabia, kujua mwenendo sio dhambi. Biblia inasema kwa kuchunguza sana mwenendo wao, iga imani yao. Kumbe kabla ya kuiga imani unachunguza tabia. Pepo toka, wanatoka, sawa, tunashukuru. Unaita miujiza mikubwa inafanyika, tunashukuru. Tunakuleta kwenye tabia. Amen. Tunakuleta kwenye tabia. Unakuta ni mtu aliyejaa majivuno. Mimi zimejaa nyingi. Hizi unaanza kupata shida. Hii mimi imetoka. Hii mimi imetoka. Mimi. Kila kitu mimi. Mimi zinakuwa nyingi, mimi zinakuwa nyingi. Unaona sasa mimi mpaka imekuwa mimi. Amen. Unaona huyu mtu kwa mfano, kuna mmoja alikuwa anamfuatilia, anatikisa sana huko, wale ambao wako tuko huko mitaani, unajua anatikisa sana huko na watu wanasikiliza kila kona, kila kona, kila kona. Sasa siku moja tukawa tunazungumza na ndugu yangu, nikamwambia we, hivi huyu jamaa umemsikia? Akasema sijamsikia, sijamsikia. Sasa mimi nikaendelea kumfuatilia, namsikiliza, nafuatilia mambo yake. Sasa siku moja akaanza kuzungumza, akasema nilifanya huduma hapo nikawa nimechoka. Nimechoka. Baada ya kuchoka nikaamua kufunga safari, nikaenda kuna hoteli moja iko hapa Afrikano, ukiingia ndani baharini huko inaitwa Serena. Akasema nikaenda Serena pale hoteli. Nilipofika pale nikaagiza waini yangu ili nikae ninywe. Amen. Nikaagiza waini yangu ili nikae ninywe. Sasa ghafla nikaona watu wako pale. Watu wamekaa kule wakasema, yule si kiboko ya wachawi yule. Yule si kiboko ya wachawi anakunywa waini. Nikasema washenzi wametoka wapi tena? Wananifuatilia mpaka huko. Akasema unajua kunywa waini sio dhambi. Nikasema nimeshapata jibu. Amen. Fufua wafu, hata moto ungeshuka kutoka juu, wewe sio wa Mungu. Kwa lile kundi ambalo walikuwa wanamshadadia, nikarudi na majibu, nikamwambia jamani, huyu sio wa Mungu. Sasa Mfinanga sio wa Mungu kivipi? Nikamwambia mlevi tu wa kawaida. Anakunywa pombe, ona sikia anachosema. Si ni huyu ona anachosema. Sasa Mfinanga, huyu ndio tunamtaka basi. Na mimi pale pale nikasema, kesi ya nyani nimeileta kwa ngedere. Kumbe nyinyi wote walevi. Amen. Kumbe nyinyi wote walevi. Kwa hiyo hichi kitu nyinyi hamwezi kuona kwamba ni ajabu. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, tabia ni ya muhimu kuliko chochote, na hicho ndicho kitambulisho pekee cha Mkristo wa kweli na Mkristo asiye wa kweli.
Tunda lile, tunda lile, lile tunda ndio linaloonyesha. Lile tunda ndio linaloonyesha. Kwa hiyo usianze kugombana na mtu, usianze kupigana na mtu. Wewe tafuta, ukishajua, ukishayaona yale matunda ukayajua, piga X, tulia, songa mbele kwa jina la Yesu. Nasema songa mbele kwa jina la Yesu. Usianze tena kupata shida kwamba huyu kama, lakini mbona miujiza ina, mbona maelfu kwa maelfu. Mungu wala hayuko kwenye wingi. Amen. Ukipima huduma kwa wingi wa watu utakuwa unakosea sana. Yesu anasema msiogope ninyi kundi dogo, kwa kuwa Baba ameona vyema kuwapa ninyi falme. Hajawapa wengi, amewapa kundi dogo. Sasa wengi au wachache sawa, lakini tabia, matunda yanayoonekana pale ndiyo yanayoweza kutupa majibu. Kwa hiyo Ukristo wetu unapimwa na tabia zetu, wapendwa. Ukristo wetu unapimwa na kile tunachozaa. Kile tunachozaa. Kile tunachozaa. Petro anazungumza na wanawake walioamini. Anawaambia namna wanavyotakiwa kuwa na mwenendo safi mbele ya waume zao, ili waume zao kwa kutazama mwenendo wao wavutwe hata kabla ya kulisikia lile neno, kwa kuitazama tabia, kwa kutazama matunda ya huyu mke toka ameanza kusali, toka ameanza kwenda kanisani, nini kipya kimezaliwa kwake. Wakiona kitu kipya kimezaliwa hata kabla ya kulisikia neno, wanasema mke wangu, kuna kitu, kuna Mungu ndani yako. Amen. Kuna Mungu ndani yako. Lakini huyu baba kila ukiongea anakuangalia. Na unajua mwanaume ni mgumu kuamini. Amen. Amen. Ukiona mwanaume kidogo tu ndio, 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 na wewe una mashaka, huyu jamaa vipi? Mwanaume ni mgumu kuamini. Mwanaume sio mtu wa ndio ndio. Lazima uwe mtu unaye, ndio maana si mwanaume sio muongeaji. Amina. Ni msikilizaji. Anakusikiliza, anakukazia macho, anakuangalia, unaongea, unabwaja, unaongea, anakuangalia, unaongea, unamaliza yote, anasema sawa, nimekusikiliza. Sawa. Hey, asa nimekusikiliza, nimekusikiliza. Sasa unasemaje ndugu? Nimekusikiliza. Amen. Kwa maamuzi hayajagi haraka haraka. Huyo sio mwanaume. Amen. Na ndio maana ukitaka kumleta kwa Kristo, hakikisha unayatengeneza matunda yako. Amen. Tengeneza matunda yako, afikie mahali aseme mke wangu umeokoka. Afike mahali akae na marafiki zake kule awaambie mke wangu ameokoka. Wanaume, unajua wanaume, ngoja nikwambie, wanaume wakikaa wanaume, ukisema, usithubutu kusema katikati ya wanaume kwamba mimi mke wangu yani ni mwaminifu, wanaweza kukupiga. Kwambia toa ujinga hapo. Unazungumza nini? Hivi una akili kweli wewe? Unaweza kuna mwanaume mwanamke mwaminifu ambaye yuko na wewe, basi huyo mwanamke zuzu hana akili. Ndio wanaoongea kule. Amen. Na mwanaume kama hajakuthibitisha hawezi kuongea mbele ya wenzake, kwa sababu yamkini atakaoongea katikati yao pale miongoni mwao yumo. Sijui unanielewa ninachosema? Sijui unanielewa ninachosema? Labda miongoni mwao yumo, lakini anakusoma, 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 anakuhakikisha kwamba huyu mke wangu amefanya nini? Ameokoka. Atapiga kifua mbele ya wanaume wenzake kwamba ninyi mandondosha, mimi mke wangu ameokoka bwana. Wewe mjinga, hata amna, mke wangu ameokoka. Wewe kama uamini mfuatilie, mfuatilie. Na wewe si penda penda, fuatilia. Mfuatilie, nimekupa ruhusa, mfuatilie. Ameokoka, ameshakuthibitisha. Amen. Kwa hiyo kutokea hapo, hata ukimpa ushauri atakusikiliza. Hata ukimwambia karibu kanisani kwetu, na kutokea hapo anaanza kutamani kumuona mchungaji wako. Amen. Unajua unaweza kumtambulisha mchungaji Josia kule nyumbani kwako. Mume wako akamjua Josia ni wa aina gani hata kabla hajamuona kupitia matunda yako. Ndio maana ukilivurunda kule, wakati mwingine hakutukani wewe, anamtukana Josia. Ndio ushenzi anafundisha mchungaji wako.
Babu sana. Kila siku nagonga tu hapa kanisani, kanisani narudi usiku. Ndio ujinga wa namna hiyo unasikiliza kule. Kumbe mchungaji wa Mungu, maskini ya Mungu, mchungaji Yosia hahusiki. Lakini matunda yako kule yanaonekana huyo ndio Yosia. Na tabia za baba huwa ndani ya mwana. Alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Utatetea pale, wewe mchungaji wangu ameokoka, amejazwa Roho Mtakatifu, hivi na hivi na hivi na hivi, ametumiwa na Mungu. Anatumiwa kwa ujinga huu. Ujinga huu. Sasa mbona hajakubadilisha wewe? Angekubadilisha basi bora. Kwa hiyo mtambulishe kule basi. Amen.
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 Utashangaa siku ukimwambia mchungaji anakuja, mumeo anaahirisha mambo yake muhimu, anakaa amsikilize mchungaji wako aje amuone ni wa namna gani, kwa sababu kuna tabia ameziona ndani yako ambazo yamkini alikuzana makofi hakuzipata, akakushtaki kila mahali hazikupatikana, lakini kwa Yesu zimepatikana.
Amen.
Amen. Kwa hiyo matunda yetu yanaweza kuifanya injili kuwa nyepesi kuliko ufahamu mpana wa maandiko na wingi wa maandiko tulionayo kichwani mwetu. Ukaenda na maandiko mengi yasilete matokeo, ukaenda na tunda la Roho ukaleta matokeo.
Amen.
Kwa hicho ndio cha kutafuta pale kazini kwako. Wanalihitaji tunda la Roho, wanalihitaji tunda la Roho. Kama unaenda na Biblia kazini kwako, ubarikiwe sana. Unafika unaiweka mezani, wafanyakazi wenzako wanakuona, ubarikiwe sana, lakini wanahitaji zaidi ya hapo.
Mm.
Amen.
Amen.
Wanahitaji tunda, wanahitaji tunda la upendo, wanahitaji tunda la utu wema, wanahitaji tunda la uaminifu, wanahitaji tunda la fadhili, wanahitaji mtu ambaye wanaweza kumwamini pale kwamba huyu hakika ni tofauti na wengine wote, huyu hakika ni tofauti na wote. Kwa nini? Matunda yanayochumwa kwake. Amen. Amen. Na huo ndio Ukristo. Mwambie jirani yako, huo ndio Ukristo. Huo ndio Ukristo. Ukristo nje ya matunda, nje ya tunda la Roho ni ufarisayo. Ni ufarisayo. Na ufarisayo ni unafiki. Amen. Ufarisayo ni unafiki. Ni unafiki. Kwa Ukristo nje ya tunda la Roho ni unafiki, ni ufarisayo. Sasa Mungu hakutuita tuwe mafarisayo, hakutuita tuwe wanafiki, ametuita tuwe watoto wake. Kila mahali tunapopita tuiakisi ile tabia, watu waone, wamuone. Ndio maana Yesu anasema nendeni huko mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Nendeni mkahubiri injili huko mkawafanye mataifa. Ile neno kufanya, lugha nyingine inatumia neno kuumba au kutengeneza watu wanaofanana kabisa na Yesu. Amen. Na wanafanana na Yesu kitabia, wanafanana na Yesu kimwenendo, wanafanana na Yesu usemi wao, usemi wao, usemi wao. Ndugu zangu, mambo yameharibika, mambo yako vururu vururu, mambo yako hovyo. Sasa kabla ya kutafuta hayo, kabla ya kutafuta hayo, kabla ya kutafuta hayo, Paulo anasema tunahitaji nini kutoka kwenu? Tunahitaji barua inayosomwa na kujulikana na watu wote, inayosomwa, matunda ambayo watu wanayafurahia huko, matunda ambayo watu wanayafurahia huko. Sio Ukristo feki, sio Ukristo feki. Amen. Sio Ukristo feki. Mungu, nilikuwa nawaambia watu fulani jana, Mungu anabaki kuwa ni Mungu na Mungu amenyooka. Amen. Mungu anabaki kuwa ni Mungu na Mungu amenyooka. Na haya majengo haya na umati wa watu unaoingia na sadaka na fedha na kila kitu kinachokusanywa, nikamwambia haimaanishi pesa kupokelewa kanisani imepokelewa mbinguni.
Amen.
Amen. Hapa itafika, itapokelewa, itanunua maiki, Itafanya chochote inachoweza kufanya, lakini haimaanishi kupokelewa hapo na kufanya ilichofanya kwamba imepokelewa wapi? Mbinguni. Na unajua kile kinachofanyika, shetani wanafuatilia, na akiona kitu chochote ambacho hakiko sawa, anaenda mbele za Mungu. Kumbuka ni mshtaki wetu. Amen. Anafika kwa Mungu, anamwambia Mungu, Mungu, siku hizi nawe umekuwa wa ajabu kiasi hicho. Mungu asema nimefanyaje? Anasema unachukua sadaka za kihuni. Sadaka gani ya kihuni? Ya yule pale. Mungu anasema haiko hapa, angalia. Hamna. Huo ujinga umeishia pale, hapa kwangu hamna. Shetani anaondoka naye. Amen. Kwa usijisifu kwamba ndio maana Habili yule mwenye haki, mtoto wa Adamu, alitafuta kwanza yeye kuwa na kibali kwa Mungu. Amen. Anasema Biblia inasema baada ya Habili kutoa ile sadaka yeye akapata kibali kwa Mungu na sadaka yake. Biblia haisemi Mungu akaitakabali sadaka ya Habili na Habili. Inasema akamtakabali Habili na sadaka yake. Amen. Sasa kilichomfanya Habili atakabaliwe, Habili akubaliwe ni tunda lake, tunda, tabia yake aliyokuwa nayo, tabia ya utu wema, tabia ya upendo, tabia ya uaminifu, tabia ya ukweli, tabia ambayo haipo kufurahisha watu, tabia ya kimungu. Hicho ndicho Mungu anatafuta. Na hicho kitu kikiwepo ndani ya kanisa, wapendwa, Mungu hatutamtafuta tafuta, anajifunua. Amen. Anafanya nini? Anajifunua. Mungu anazidi kwenda mbali, Mungu anazidi kwenda mbali kadiri uhuni unavyozidi. Mungu anaenda, anajitenga. Yeye hakai kwenye uovu, anajitenga, anajitenga. Lakini tukimrudia kwa mioyo yetu yote, asema mtu akinirudia, mkinirudia kwa mioyo yenu yote, ndipo mimi nitakapowarudia ninyi. Kwa tukirudi kwa Mungu kwa mioyo yetu yote, kwamba Mungu tunataka kurudi kwenye ile misingi ya kweli, tunataka kurudi kwenye ule utakatifu wa kweli, tunataka kurudi kwenye njia kuu, tunataka ladha yetu ibadilike, tunataka matunda yetu yaonekane na kufurahiwa na watu, yawe ni matunda ya utakatifu. Mungu ataturejea katika jina la Yesu. Na Mungu akiturejea, ataiponya nchi yetu, atauponya ulimwengu, ataiponya dunia, ataondoa majanga, ataondoa kila kinachozaliwa. Kuna magonjwa sasa hivi, kuna magonjwa, kuna ugonjwa nimemsikia daktari mmoja anazungumza leo, anasema kuna ugonjwa umeibuka unaitwa ugonjwa wa kukwangua vocha. Sasa niulize, magonjwa ya kukwangua nini? Vocha, nalo ni gonjwa hilo. Sasa haya yote, kuangua vocha, kuangua nini nini, kila kitu, kanisa tumemwacha Mungu. Tumrudie Bwana, tumrudie Bwana, tumrudie Mungu. Tunahitaji kuwa barua inayosomeka vizuri, inayosomeka vizuri, inayosomeka vizuri. Inua mikono yako mbele za Mungu. Inua mikono yako mbele za Mungu. Simama tu mbele za Bwana. Simama tu mbele za Bwana. Tunazo dakika chache za kuomba kwa hiki ambacho Roho Mtakatifu ametujalia kujifunza leo. Tunazo dakika chache za kuomba. Inua mikono yako juu. Inua juu kabisa kwa Mungu. Inua juu kabisa kwa Mungu. Inua juu kabisa. Tafakari. Tafakari kwamba mimi kweli ni chumvi na nuru ya ulimwengu. Tafakari, mimi kweli ni barua ya Kristo? Mimi kweli ni barua ya Kristo? Ni barua mimi? Ninasomekaje huku? Nimekuwa nuru kweli na waangazia watu, au nimewaongezea watu giza? Mimi kweli watu wanaponitazama wanatamani kuwa kama mimi, au wanasema kama Ukristo ndio hivi? Hakuna Ukristo. Inua mikono yako juu.
Sema, ee Bwana Yesu, nasogea mbele zako jioni hii ya leo. Nimelisikia neno lako, nimejitafuta, nimejipima, nimejigundua, nimejiona jinsi nilivyo. Nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako. Nataka kuwa barua, nataka kuwa nuru, nataka kuwa chumvi, nataka maneno yangu yakolee munyu, yamfae kila anayesikia. Ee Bwana Yesu, ninakuja kwako, naomba unitengeneze, iondoe ladha ya kale, unipe ladha mpya, iondoe tabia ya kale, unipe tabia mpya, nifanye kuwa matunda yaliyo halisi, yanayofurahiwa na kupendwa na wewe Mungu. Najua nikipendwa na wewe nitapendwa na wanadamu. Najua nikipata kibali kwako nitapata kibali kwa wanadamu. Ee Yesu, nitengeneze, nifinyange Bwana. Hebu tuimbe wimbo kidogo tu mara moja. Nasema ndio, nasema ndio, kidogo tu mara moja. Nasema ndio, nasema ndio, imba dakika moja tu alafu tuombe. Tuimbe, inua mikono yako juu, imba kwa imani katika Roho.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio. Ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema oh, ndio. Hallelujah. Hallelujah, ninasema kweli, tuimbe wote, nasema ndio, ninasema ndio, ninasema ndio. Yesu, ninasema
Ndio,
ndio Bwana, Bwana, ninasema kweli ndio, nasema ndio,
ndio ninasema
nasema ndio,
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 ninasema ndio,
ndio, nibadilishe,
ndio Bwana, ndio Bwana, ninasema ndio,
nibadilishe, kweli, nasema ndio,
ninasema ndio,
kweli, nitengeneze,
ninasema
kweli,
ndio, ndio Bwana, oh ndio Bwana, unasema ndio. Paza sauti yako kwa Mungu, ongea na Bwana, mwambie Mungu, nimekuja kwako, nimesikia yote ambayo nimetakiwa kusikia. Ninaomba sasa msaada utokao juu unisaidie. Nasema ndio kwako Bwana, nahitaji msaada wako, nahitaji msaada wako. Kila mwenye kiu na aje ateke maji anywe. Mwambie Mungu, nataka kubadilishwa ladha yangu, nataka kubadilishwa, nataka kuwa nuru, nataka kuwa chumvi ya ulimwengu, nataka kuwa nuru, nataka kuwa chumvi ya ulimwengu, nataka yale matunda, nataka ile tunda la Roho lionekane ndani yangu, watu wachume upendo ndani yangu, watu wachume uaminifu kwangu, watu wachume fadhili kwangu, watu waone uvumilivu kwangu, watu waone ile kweli ndani yangu. Yesu nisaidie, siwezi kujitengeneza wala kujifanya mwenyewe kuwa tunda lifaalo, lakini Yesu unaweza, unaweza Bwana, unaweza kuibadilisha ladha yangu. Sitaki kuwa kama Moabu ambaye alibaki katika ladha ile ile, ambaye alibaki katika harufu ile ile. Nataka kuwa mtu ninayebadilika siku Kwangu. Mwite Bwana, mwambie Bwana, nitengeneze. Najua kipimo cha Ukristo kiko hapo, watu wanataka wanione hapo, na wanataka unione hapo. Bwana nitengeneze, Bwana nitengeneze. Omba maombi yako Bwana. Mungu ni mwaminifu, anasikia. Mungu ni mwaminifu, anasikia. Ukipaza sauti yako ukaomba, ukamwambia Mungu, yatosha kubaki kwenye ladha ile ile, yatosha Bwana, yatosha Bwana, yatosha Bwana, yatosha Bwana. Mungu atubadilishaye atatubadilisha. Mungu atutengenezaye atatutengeneza. Maisha yetu yatamwonyesha Kristo, maisha yetu yatamwonyesha Kristo kwenye nyumba zetu, kwa ndugu zetu, kwa wazazi wetu, kwa wake na waume zetu. Oh, Mungu aliye hai akitutengeneza, yale matunda yataonekana, yale matunda yataonekana, yale matunda yataonekana. Anasema mti mbaya hawezi kuzaa matunda mazuri, wala mti mzuri hawezi kuzaa matunda mabaya. Mwambie Mungu, nahitaji kuwa mti mzuri unaozaa matunda mazuri. Nahitaji kuwa mti mwema unaozaa matunda mema. Nahitaji kuwa mti mwema, unahitaji kuwa mti mwema unaozaa matunda mema. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Neema yako ije kwangu, msaada wako uje kwangu, neema yako ije kwangu. Inua mikono yako juu, tumshukuru Mungu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Baba Mungu, katika jina la Yesu, kwa nini unazidi kusema nasi kila itwapo leo? Kwa nini unazidi kuifunua kweli yako kwetu kila itwapo leo? Ni kwa sababu unatupenda, ni kwa sababu yako mazuri unayotuwazia. Umekusudia kututendea mema katika siku zetu za mwisho. Umekusudia kurejea kwetu. Unataka urejee, ukae katikati yetu na katikati yetu utembee. Na ndiyo maana unavifunua vile viwango vyako, unafunua kile utakacho ndani ya kanisa lako, ili tuwe vile utakavyo, ili wewe ukae katikati yetu. Roho wa Kristo, wewe ubadilishaye, wewe utengenezaye, tunajiachilia mikononi mwako. Tunaomba Mungu utubadilishe. Kwako hakuna gumu lisilowezekana. Mungu unaweza kubadilisha, Mungu unaweza kubadilisha, Mungu unaweza kubadilisha. Roho Mtakatifu unaweza kubadilisha, unaweza kubadilisha. Libadilishe kanisa lako, litengeneze kanisa lako, lifinyange kanisa lako, tufinyange watoto wako, tutengeneze watoto wako, tufinyange Bwana, tufinyange Bwana, tufinyange Bwana. Tuwe na tabia zilizo njema, tabia za kukufurahisha, tabia za kukupendeza, tabia ambazo zitaufanya ulimwengu ujue ya kwamba wewe ndiye unayeishi ndani yetu, ujue ya kwamba wewe ndiye unayekaa ndani yetu, tabia ambayo itaufanya ulimwengu ujue ya kwamba wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako. Maana tabia za baba huonekana ndani ya watoto. Baba, tabia zako, mwenendo wako ukae ndani yetu, ili Mungu ulimwengu uone na kutambua ya kwamba sisi ni wanafunzi wako. Asante kwa sababu utaweka upendo wa kweli, utaweka uaminifu, utaweka fadhila, utaweka kiasi, utaweka kila kipaswacho kuwa ndani yetu ili kufurahishe wewe. Asante Baba yetu na Mungu wetu kwa sababu umetusikia na kututendea kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Makofi kwa Yesu Kristo. Karibu mchungaji wakati.